Unamfurahisha nani Ommy Dimpoz? Unamfurahisha nani? Binadamu tena wabongo mfurahishi. Akishaji vile hivi na hivi, kisha historia yake kishakuwa wazi, kishanikwa, mwisho wa siku msaidia nini sasa? Ah, mmoja kukupa nini? Au nini? Unamweka sawa nani? Unamweka sawa nani?
Unacheki PTV.
Yes bana, ni nyumbani kabisa kwa mkali wenu. Tumekuja kupiga naye story kuhusiana na kila kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona ni busara zaidi tukaweza kumtafuta mkali na tuweze kupiga naye story. Mzee, mambo vipi?
Yeah, that's what's up, that's what's up. Bwana naitwa mkali wenu comedian Handsome Boy, siku hizi wanaita mwana wa nabii mkuu Devi. Harachi.
Watu wanaweza kabisha Handsome mkali ameutoa wapi?
Yeah, ni hela. Of course ni hela. Hela ziongope bro. Ukiwa na hela automatic tu. Wakati mwingine lazima sio mbaya kuzungumza ukweli wa maisha yako. Hela ziongope bro. Yaani nimekiwa tu nafasi sana usiwe na hela. Hela, I have beautiful wife.
Okay. Mkali wenu, nimeingia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona kuna jambo moja ambalo lina trend sana, nimeona kwa sababu pia nawe ni msanii mkubwa, una jina, nimeona ni sahihi kabisa kuja kuuliza. Watu wanasema wasanii nyinyi mkianza kufanikiwa, waga mnawakataa wazazi wenu.
Kwani tunakataa wazazi wetu?
Yaani ukishaanza kuona unaingiza mitonyo nini, unaona mzazi kama kupambana kuhusiana na wewe, unaanza kumpiga chini.
Hakuna. Ah, sio wote. Sasa inaangalika nani anafanya hivyo, kwa sababu mimi naangalia kukataa mzazi. Mzazi ndugu yangu, unamkataje mzazi? Wewe mzazi ishakuwa mzazi baba yangu. Yaani mzazi ni mzazi tu. Unamkataje bro? Sio ukimkataa mzazi utakuwa una akili, huko sawa kiakili. Yaani mtoto wa kiume, mtoto wa kike hawezi kumkataa mzazi. Akamuone. Uone wewe hata maandiko yanasema mzazi ndo Mungu wa pili wa dunia. Yaani Mungu wa kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa pili ni mzazi. Sasa wewe unakataje kumkataa mzazi? She.
Okay, nimeona hii sasa juzi hapa kuna moja ya clip pia ambazo zimekuwa zikitembea sana ambazo Mwijaku alizifanya alipokuwa na babake na Ommy Dimpoz, na baadaye Ommy Dimpoz mwenyewe akareact kwa kusema kwamba mzee wake hakumsaidia. Mkali wenu, hata kama mzee wako amekukosea, unaweza kufikia hatua kama aliyofikia Ommy Dimpoz kuongea hadharani?
Bwana Omari Nyembo. Ah, sasa hapo inaangalika feelings za mtu, hisia za mtu. Lakini kwa kujali tu juu juu, kabla sijaingia deep, kwa kujaji juu juu, kwa kujaji juu juu sio sahihi, kwa sababu sisi wanaume, manake sisi wanaume tunafanya vitu vingi bro. Na unajua madhaifu wanawake. Wanawake wakati mwingine wana maudhi ambayo unaweza ukamwadhibu mwanamke mpaka mtoto bila kufahamu kitu gani. Kwa hiyo mtoto hatakiwi kujaji hivyo. Mtoto kama mzazi, kwa sababu mzazi kazi yake kubwa kuzaa. Kisha kuzaa tu vile, hata umkosee kitu gani au hata kukosea kitu gani, hatakiwi kujaji sana kwa kumhukumu, kwa sababu kishakuwa mzazi by the way. Na ndio wewe mtoto wake. Yaani hata kama kwa sababu na mimi babangu simpendi, sawa umpendi. Anauliza bwana babako nani? Utamtaja babako PTV? Au utamtaja babako Pimbi?
Hapana.
Haiwezekani. Babako ni yule, lazima yule yule. Japokuwa kuna vitu vikihappen, wewe kazi tu kama mtoto wa kiume, kwa sababu nimeona of course Ommy Dimpoz kaongea, lakini kwa kujaji juu katika maamuzi mawili. Maamuzi ya kwanza naweza nikatoa shauri kwamba Ommy Dimpoz hakupaswa kuzungumza vile, kwa sababu unafaidisha akina nani sasa? Okay, mmoja wako amefanya tu vile, ungekausha tu kimya, kauza yao ingeenda, swala lingefutika, lingeendelea. Lakini sasa Ommy Dimpoz kakaa akazungumza zaidi ya dakika 7, kuweka dakika 8 kuweka sawa hivi.
Dakika 8 zile.
Unamweka sawa nani? Kwa hiyo binadamu wale wote kumridhisha binadamu, hauwezi kumridhisha binadamu bro, kwa sababu binadamu haridhiki. Sio, unaelewa? Hauwezi kumridhisha binadamu kwa sababu binadamu haridhiki. Vitu kama vina happen wala usijaje.
Okay. Pia nimeona mkali wenu umekaa katika nafasi ya baba Ommy Dimpoz. Umekuwa tofauti sana na watu wengi ambao wanamsupport Ommy Dimpoz.
Yeah.
Umesema katika namna ya utani ulikuwa unaonyesha kwamba mimi nilikuweka huku miaka mingapi?
Yes, of course.
Kwa nini uliamua kufanya vile?
Kwa sababu baba baba tu babangu, sio baba mama tu, mzazi yani hata kama kwa sababu gani mimi sinakutana na wanawake bro. Mimi nishafanyaga sana kupa kodi. Kwa unaanza kwa mwanamke anakuambia, ah, na mimba yako, akamwambia fresh, ukosea kidogo. Kwanza unahakika hii mimba yako ya nani? Kauli kama hiyo, just imagine. Kwa hiyo mimba yenyewe sio yako hivi na hivi, kama sio basi fresh kama sio yangu. Kauli tu. Kwani mtoto wako lakini utafanya nini? Sio, kuna kauli za wanawake zinatesa bro, zinaumiza. You never know kwa nini kimetokea vile. Lakini mwisho wa siku huyo katoka kama baba ni baba tu. Yaani ingekuwa endelea, angeendelea hivyo kwa baba hata kama elewani fresh, lakini ile kitendo cha kukaa na kuombe kujisafisha kwa watu, kwa mzazi, ah, come on, haitakiwi. Yaani baba akishakuwa baba bro, mimi nazungumza kama mwanaume, kama baba mtarajiwa, you never know. Hata iweje. Mtoto kama mtoto hatakiwi kujaji vibaya kwa baba. Bwana baba yangu mimi hakunisaidia chochote hivi na hivi hivi na hivi. Umekuwa Omari. Forget about past.
Na kikubwa ambacho kukosea Omari kutaka kujisafisha bwana. Babangu bwana maisha magumu kwa sababu come on. Wazazi wetu wasanii kibao sisi tu. Unaweza kana msanii mkubwa hivi na hivi, wazazi wetu kuishi maisha magumu ni kitu cha kawaida kwa sababu mtoto bado hajajipata. Yaani mzazi mwenyewe hata kama ana maisha magumu, mwambie mwanangu ufanye kwanza maisha, ukishafanikiwa mimi sawa. Wazazi wa asilimia kubwa kwa hivyo wanatupenda kwa dhati. Yule babake sio kilema, anapiga kazi bajaji. Bajaji ni kazi ya kawaida tu sana. Sio kwa sababu tu Ommy Dimpoz wewe ni mkubwa, msanii mkubwa, nimeona kwa sababu babangu vile kwa nikaendesha bajaji, wanajisafishe. Come on jamani, tusigize maisha shekhe.
Okay.
Yaani kwa sababu wewe Ommy Dimpoz ni wewe au Diamond Platnumz ni wewe. Sio kwamba eti wewe Ommy Dimpoz ni wewe basi na babako ndio Ommy Dimpoz. Kwa sababu mpiga picha na Cristiano Ronaldo, babako basi naye apige picha na Messi. Haiwezekani. Haiwezekani bro.
Okay, nimeona mkali wenu kuna baadhi ya comment wamekupongeza sana na wasanii wengine wameonekana kwamba ni wanafiki kwa sababu kuna wasanii wengi sana wameweza kumpongeza Omari alichokifanya kama Linex, Mwana FA, Batuli na watu wengine wakina Diva, lakini mkali wenu wewe ni kama ulimkosoa Ommy Dimpoz na watu wakalileti. Kwa nini kwa mwanamuziki Diamond Platnumz watu walimkosoa sana Diamond kwa kuona kwamba Diamond amekosea? Kwa nini kwa Omari watu wanamsupport? Nafikiri kwa nini wasanii wamekuwa na unafiki huo?
Sio unafiki, hatuwezi kuwasema mawazo. Yaani sio unafiki. Hatuwezi kusema unafiki. Kila mtu anajaji kutokana na alivyopokea. Mimi najaji kama mtu ambaye labda kutokana na maisha yangu, background yangu nilivyolelewa, najua wanawake changamoto zao. Mimi inawezekana labda Omari hajakutana na changamoto za wanawake kama nilizokutana nazo mimi. Sijui labda. Lakini mtu ambaye unajaji unajua vizuri wanawake. Bro, mimi najua vizuri wanawake. Yaani mwanamke hataki kuambia usiku mwema. Mwanamke kama mwanasiasa, fungua dirisha angalia.
Fungua dirisha au sio?
Mbona kama bado mchana, funga. So huwezi jua kaje. Kwa hiyo watu wengine wanajaji kama kwa sababu anamjua tu Omari jijua, kuna hadi kisanii, ngoja nimsupport tu Omari. Lakini ukisimama katika ukweli dhati, mtu ambaye anajua kabisa real life, mtu ambaye anajua kabisa maisha yake ndani ndani, hauwezi kumsupport Omari kwa asilimia zote zile. Hapana, come on. Mzazi akosei. Chengine Omari kakosea kutaka kujisafisha yeye mbele ya watu bro, hauwezi kumridhisha binadamu. Yaani binadamu ni kama mwanamke.
Okay, na mkali wenu nataka nikuulize hili swali wewe. Mpaka saizi mkali wenu wewe, sababu na mimi nilijali ni kuna chocho
Mimi siwezi kukimbia mimba. Mimi nakimbiaje mimba bro? Mimi hadi sasa hivi sina mtoto hata mmoja.
au sio?
Sina mtoto hata mmoja na hata kama naye siwajui. Unaona? Lakini kwa dakika sina mtoto hata mmoja. Na hivi na mimi ni mtu ambaye na mimi unaona sasa baby hivi na lakini ukiambia tu kauli ya kipumbavu, come on. Unaona kavipi kwa tunyisho wako au kwa mimba hata sio yako mbwa. Imeisha hiyo. Niko nakutania babu, imeisha hiyo. Mwanamke ana siri nzito, kauli zinaumba, mwanamke ana siri nzito. Mimi babangu mzazi ashakupea mtoto sio wake.
Au sio?
Babangu mzazi ashakupea mtoto sio wake.
Okay, labda kwa kumalizia malizia hili.
Ambaye ni mimi.
Kwa hiyo leo unamkataa babako.
Babangu simkatai babangu, nakupa kodi babangu mzazi. Babangu mzazi ashakupewa mtoto ambaye sio wake na mama, ambaye mtoto yenyewe ndo mimi.
Ndio au sio? Mbona unatuchanganya tena? Babako mzazi hapa mpewa tena mtoto ambaye sio.
Amesha mada, hawezi kuelewa mtoto mdogo. Nakwambia wanawake wana siri.
Okay, mkali wenu unawashauri vipi vijana ambao sasa tuko kwenye life nini, tunaanzisha mahusiano lakini pia kuna changamoto za kuachana na wanawake, baadaye tunawapuzia watoto ili asije kutokea kama aliyotokea kwa Diamond, kwa Omari Nyembo. Kipi ambacho unawashauri vijana?
Tusikatae watoto, hatusikatai watoto. Alafu chingine yule jamaa unajua hajamkataa mtoto baba Omi. Hajamkataa mtoto.
Ila alikuwa gangster kipindi hicho.
Lakini chingine against, alafu ujana na mambo mengi bro. Yaani ujana ni mambo mengi kubwa unajua. Yaani alafu dingi mpaka anafika umri ule bro.
Dingi anakuambia mimi nikishazaa mtoto atanitafuta.
Ana maisha yake. Ana maisha yake. Alafu kila mtu lazima kumwandikia riziki yake. Kwa sio kwamba hata kama Ommy Dimpoz akiolewana naye leo baba yake, sio kwamba matunda ambayo anakula Ommy Dimpoz na baba yake naye atakula yale yale, come on. Sio kwamba Ommy Dimpoz akapiga picha na Cristiano Ronaldo, basi baba yake naye atapiga picha hata na Mbappe au hata na Mayele. Haiwezekani ba mdogo. Umeona sio? Atakuwa tu mzee anajiproud vipi? Mzee anafurahi ile baba yake Ommy Dimpoz ndo fahari yake.
Na kuna bajaji kaandika pose kwa pose.
Ndo fahari yake. Kwa hiyo Omari kumkataa vile mzee kajisikia. Hata mimi nikakaa interview yake baada ya kuona kama mzee fulani kapaniki sana. Kama kwa sababu gani mimi nakwambia kweli brother yangu. Wazazi wetu au mzazi mwenye upendo wa kweli na dhati kwa mtoto wake. Yeye fahari yake ni kuona tu mtoto wake anafanikiwa, alafu ile proud, baba mkali wenu. Ile tu inatosha hata kama usipompa hela. Mimi nakwambia kweli babangu mimi anakaa kijijini mwanangu Tunduru, Muyao, Tunduru, Ligoma, kuna kijiji kinaitwa Ligoma, babangu mimi mzazi. Ana maisha magumu sana ndio I know. Mimi bado sijafanikiwa mtoto wake. Kwa hiyo napambana huku, babangu nikipata siku nikimtumia hata 50,000, anashukuru mwanangu, anapiga dua, mwanangu Mungu akubariki. Kwa sababu anajua maisha tena yalivyokuwa magumu.
Sasa bwana
Umeelewa? Kwa hiyo sifa ya mzazi ni sio ile sijui kumkataa vile anajisikia vibaya kama unatakiwa kufanya vile.
Omari anakuambia kipindi ambacho mimi na aso kuwepo, eh? Kipindi hata hiki na mafanikio ya jina, baki na maisha yako na mimi nibaki na maisha yangu.
Sasa sijaji vile kwa sababu mzazi, kwa sababu yeye kwani kwa muomba mali?
Mzee Nyembo kama Omari hela au mali. Mzee Nyembo mwenyewe fighter, ukimwona tu unajua fighter mzee. Bajaji yake anaendesha daily hivi na hivi. Kwa mtu ambaye ana shida 1000 2000 na maisha ya Kitanzania vijijini kule, ukiweza kumiliki kwa siku hata 10,000, maisha yanaenda. Kwa sababu chips yai ambazo anakula Ommy Dimpoz na chips yai ambazo anakula mzee yule the same, mapishi yale yale. Kama mkanga mayai mawili, kanga mayai kama yai labda tofauti itakuwa bei yai moja umenunua labda 2000, mzee Nyembo kana yai moja 3000, lakini ladha ile ile. Kwa hiyo fahari ya mzazi ni ile, oh babake Ommy Dimpoz, mzee vipi bwana, hongera bwana mwanao, asante sana. Ndio fahari ya mzazi. Safari ya umnyima mali umnyime mzee kwa watu kama kina Mwijaku wako saa kiakili. Kweli. Angekausha tu kimya, hai vipi msho wangu bwana, maisha angeenda ba mdogo. Simeelewa.
Lakini vipi kwa kile ambacho Mwijaku alikifanya kwa kumtumia Baba Omari Nyembo kwa ajili ya kuhamasisha nani tamasha lao, unazungumziaje?
Ndo Mwijaku iko sawa of course, kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye anajitafuta kila siku na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lazima ubunifu. Yeye kama baba Omari hajamkashifu, yani kamkashifu. Kaonyesha watu baba ni anapenda media, kwa hiyo hajafanya kitu kibaya. Hajafanya kitu kibaya hata kidogo media nani Mwijaku. Hajafanya kitu kibaya bana baba nani. Kawaida hata siku iko siku watu wataenda Tunduru kukutana na baba yangu. Ujaji bana baba hivi kawaida, kama on, kawaida sana. Ila tu Ommy kukurupuka kwa kuzungumza vile dakika 9 sijui story ya unamfurahisha nani Ommy Dimpoz? Unamfurahisha nani? Binadamu tena wabongo mfurahishi. Akishaji vile hivi na hivi, historia yake kishakuwa wazi, kishanikwa, mwisho wa siku umesaidiwa nini sasa? Mwijaku kukupa nini? Au nini? Hatakiwi mwisho wa siku. Siri ya mtu yetu siri. Maisha yaendelee. Kila mtu ana udhaifu wake. Kila mtu akodisia story ya maisha yake, tutakataana. Inaweza kuwa mimi hapa nikasoma, inaweza kuwa mimi sitaki niishi Tanzania, inaweza kuwa mimi babangu ka nani Joe Biden huko. Huwezi jua.
Sasa mbona mweusi mzee wangu?
Sasa you never know au Barack Obama, historia ya maisha yangu. Sababu mama yangu, historia ya maisha yangu, Barack Obama ashakutana na mama yangu, ashakaa hivi private kabisa.
Au sio?
Barack Obama kihistoria. You never know.
Au sio?
Ndio maana wakati mwingine Kiingereza kinakuja tu automatic.
Kumbe mtoto wa Obama.
Huwezi elewa. Ndio maana kwambia asili wanawake wana asili nyingi. Mwanamke anaweza akatembea na wanawake 10, wanaume 10. Mwanamke anaweza kutembea na wanaume 10. Alafu yeye akanajua nani mwana baba mtu. Alafu akakutajua huyu ana hela atanisumbua huyu, japo ndo mwenye mtoto. Huyu ndo ana hela, ngoja nimpe huyu. Ipo hiyo baba. Kwa hiyo kakosea Ommy Dimpoz.
Shukrani sana kwa time.
Asante sana.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.